Naitwa Nurudini Ramadhani Abdalla, ni mkazi wa Kigogo. Huwa nashiriki kucheza mchezo huu
Endelea.
kwa siku nyingi toka nimeanza kucheza, na hii ni mara yangu ya kwanza kushinda kiasi cha pesa hizi shilingi milioni 122 kupitia hiyo Ngumu Kumeza. Kwa hiyo nafurahia kucheza mchezo huu na nashukuru nimekuwa mshindi wa kiasi hicho.
Nje na ushindi wa leo, kuna ushindi mwingine ambao umewahi kuupata before kwenye huu mchezo?
Kwa kipindi cha nyuma nilikuwa nacheza nashinda shilingi 200,000, 50,000, 300,000 hivyo, lakini kwa sasa hivi ndo imetokea nimeshinda kiwango hiki.
Labda wakati sasa unashinda, unajiona sasa mimi nimeshakuwa mshindi, labda ulipokea simu kutoka labda kwa PREMIER BET au nini, yani ilikuwaje kwaje mpaka ukafika hapo?
Simu ya PREMIER BET baada ya kushinda nadhani walimpigia wakala ambapo ni kituo ambacho mimi nilicheza ni yuko Sinza. Kwa hiyo na mimi baada ya kufika tu kwa wakala akaniambia na Premier ametupigia, itabidi twende makao makuu.
Kwa ulibeti kwa wakala, sio kupitia simu yako.
Sio kupitia simu, ni beti kwa kupitia wakala.
Wakati wa competition umetoka hapo, namna ambavyo ulikuwa una beti kwa nguvu yako, ni vitu gani ambavyo ulizingatia katika zile timu ambazo ulizishabikia?
Katika mimi ni mfuatiliaji sana wa michezo, lakini pia huwa naweka hata ushabiki pembeni. Mimi ni shabiki wa Chelsea na ukiangalia wiki hii Chelsea amefungwa, ila hata kwenye hii wina yangu si hakuwepo. Sikumweka Chelsea, timu zilizocheza ni za madaraja ya kati na za chini. Kwa hiyo ni
Vipi baada ya kushinda kukuwa na bomishi bomishi labda kutoka Premier labda kutaka kuchelewesha chelewesha pitisha kushoto kulia, au mambo yalikwenda vizuri tu moja kwa moja?
hapana, kwa kweli Premier ndio walikuwa wana pressure mimi nifike hapa. Maana walikuwa wanampigia wakala simu kila wakati, kwa sababu hata baada ya kushinda sikuwa pia nilifikiria kitu cha kwanza niwe na account alafu nifike hapa. Kwa hiyo baada ya hapo sisi hatukuja hapa moja kwa moja. Nilipita benki kwa ajili ya kufungua account, nikafungua account kisha baadaye nikafika hapa. Sasa kipindi hiki chote wao ndio walikuwa wanapiga simu nataka mimi nifike.
Ila ulikuwa unafanya shughuli gani? Na swali langu linategemea na majibu yako. Na hizi pesa umeipata kufanya nini?
Okay. Mimi ni mfanyabiashara. Huwa na ni mfanyabiashara, mimi ni IT na base na vitu vya electronics. Nafanya installation za CCTV camera, network, nafanya fire alarm na ni vitu vingi nafanya vinavyohusiana na ICT. Na kupitia ushindi huu nadhani pia inaniongeza mimi nguvu hata kwenye biashara zangu. Kwa hiyo nitaweza kufikia hata zile ndoto za kwamba sasa niagize hata mzigo China ama niende China nichukue mzigo na mimi niwe na kituo changu kabisa ambacho ni kikubwa.
Katika maisha yako ya kubeti, wakati mwingine ni ugomvi kwa familia unapobeti. Yaani wale ambao walikuwa wanakupinga wanasemaje?
Of course katika kubeti hata familia yangu huwa haijui kama na beti. Hakuna anayejua. Na kama atakuwa anajua labda sasa ipitie tu itokee kama kuna mtu ambaye aliweza kufikisha hizo taarifa kwamba huyu jamaa ana beti, lakini sijawahi hata kusikia wameniuliza, kwa sababu mimi nyumbani ni Majoe, lakini mimi naishi huku Kigogo. Kwa hiyo muda mwingi niko huku na biashara zangu kama nilivyokuambia, nakuwa niko busy Kariakoo sana. Kama hivyo nataka kapita Sinza ikatokea ndo hivyo, najikuta labda nimefika kituo hicho ndo nacheza.
Vipi sasa baada ya ushindi huu mnono, bado Au mnastaafu sasa game baada ya ushindi mkubwa?
Hatuwezi kuacha kwa sababu hata kipindi ambacho tunakosa bado tuliendelea kupambana. Kwa hiyo tutaendelea na game mpaka kitakapoeleweka zaidi.
Lakini pia wewe kwa huo ushindi, je, una lipi la kuambia kuna wengine ambao sasa wanakutazama?
Kikubwa ni unajua betting ni fursa. Wakati mwingine mtu anaweza akakukatisha tamaa ama anaweza akakutoa akili kwa sababu wewe una beti. Na hiyo inafahamika nadhani. Sababu ukionekana una beti unaonekana ni hamna. Lakini kwa sasa hivi hapa simu ni nyingi. Yaani sasa hivi simu zitaita na kupigia kila mtu wa kila aina. Ulisoma nao shule ya msingi, sekondari atakupigia. Umeona? Yaani imejengeka hivyo wakati mwingine ni sawa sawa na muziki. Mtu anaimba anaonekana muuni, akitoboa sio muuni.
Unaimba inapiga zaidi.